Lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu.
Kwa hiyo umeamua njia yako?
Yes.
Oh. Vizuri, na mimi?
Uko huru nao ufanye kile ambacho unataka.
Kwa hiyo mimi na wewe ndio imeisha.
Unajua nini Lisa? Nikwambie kitu. Mimi na wewe ndoa yetu tayari ishaisha. Kinachotufanya tuendelee kuwa pamoja ni kwa sababu tulifunga ndoa kanisani. Kama tungekuwa tumefunga ndoa katika madhehebu mengine au kama ni ya mkataba au ya Kiislamu, mimi naamini kila mtu angekuwa na maisha yake kwa sasa. Ni kwa vile tuliweka mkataba na Mwenyezi Mungu, na ndoa za Kikristo hazivunjiki, lakini mapenzi hayapo tena. Sawa. Kila mtu yuko huru kufanya chochote kile, kama vile unavyofanya. Taendelea kubadilisha wanaume unavyojua, na mimi taendelea kubadilisha wanawake ninavyojua. Kikubwa kila mtu afanye kitu ambacho kinamfanya na kuwa huru. Sawa? By the way, ngoja nikajilie vyangu. Unaona mtoto wewe? Ope, eh. Acha kapate kitu ambacho kinaweza kuwa bora kwangu. Usiumie lakini.
Ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo. Tuliumizana tukidhani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru. Nakutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho. Tunaishi pamoja, lakini kila mmoja peke yake. Kuna waliocheka kuona tunaanguka, kuna waliowasha moto wa chuki, lakini hakuna anayejua.
Baby, mbona leo umenyamaza sana?
Niko sawa tu.
No, you are not okay, Brian. Kuna kitu kinakusumbua?
Leo nataka tupumzike tu.
Are you sure?
Yeah, I'm sure. But I'm tired.
Sawa, lakini unaonekana kuna kitu umekibeba kwenye moyo wako.
Ah, ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo, tuliumizana
Brian,
Ah, sorry, nilikuwa mbali kidogo kimawazo.
usijilazimishe kuwa sawa wakati hauko sawa.
Ah, ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa.
Madam, chakula tayari. Madam, chakula tayari.
Naomba niangalie mdogo wangu, mimi na kasoro gani?
Hapana, mbona uko vizuri tu.
Niambie tu ukweli, usinifiche. Labda nikikaa humu ndani simvutii mume wangu. Sasa najiuliza kwa nini ananifanyia hivi? Yaani kwa nini anafanya haya yote, kwa sababu gani?
Mi na imani ukikaa na shemeji mkizungumza mtaelewana. Mbona toka mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri tu. Sijajua chanzo nini mpaka sasa hivi imefikia hatua hii.
We hujui tu pia. Chanzo ni yeye mwenyewe. Amekuwa akinifanyia vitu vingi vibaya. Amekuwa akifanya umalaya mbele yangu.
Na mimi niliamini kuwa hichi ninachokifanya kinaweza kikawa faraja kwangu, lakini nilivyotegemea sivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, inazidi kuwa mbaya kwa upande wangu. Nashindwa kujizuia, nashindwa pia.
Madam, mi naomba ukae chini na shemeji mzungumze, na imani mtaelewana. Mi pia sifurahishwi na haya maisha mnayoyaishi.
Lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia.
Nimefanya kila ninaloweza, lakini hii kesi imekuwa ngumu sana upande wangu. Naona imenishinda.
Mwanasheria, haiwezekani kufanya namna nyingine?
Sioni namna yote ya kuweza kubadilisha kwa hilo, lakini kuna kitu nakifikiria, labda mtuhumiwa ambaye alifanya huo wizi akamatwe kidogo, tunaweza tukapata unafuu wa hii kesi, na mkileta masiara, mahakama itaendelea kushikilia akaunti zako zote za benki sambamba na biashara zako ili kufidia hasara iliyojitokeza kwenye kampuni.
Nilitoa kila nilichokuwa nacho, leo sina hata anayeniita wangu. Nilipoanguka kila mtu aliondoka, marafiki wakafunga milango.
Poleni sana, ila nitajitahidi kutafuta njia nyingine, lakini msinitegemee sana. Tumuombe Mungu zaidi, sawa? Asante.
Zigo bado linatuelemea. Ili zigo. Sasa unasema yani hili zigo ndisha, yani kwa nini ulitui? Inaonekana kabisa huyu mwizi kaiba. Haya, mwanasheria kaja hapa kasema kabisa ameshindwa. Haya, wewe utashindwa, ataweza wapi? Mwanasheria mwenyewe kashindwa, nani ataweza?
Babu, unaweza kunisaidia kukaa kimya?
Nikae kimya kwa hili. Hili nikae nao kimya hili. Mzigo unatakiwa kutua mwanangu, huu mzigo mkubwa. Haya, mwanasheria kashindwa, nani ataweza? Wewe unasema masuala baba hapa, kuna baba hapa. Eh? Wewe vipi? Shusha mzigo. Mwanasheria mwenyewe aliyosoma na midokumenti kibao kashindwa. Kesi unafikiri huyo kaiba kweli? Anaonekana kabisa huyo kaiba kweli kabisa. Huyo mwanasheria kaiba. Eh? Huyo mwanamume kakufanyia nini huyo? Huyo anaonekana kabisa huyo mwizi. Hii kabisa inaonekana ijizi kwa sababu mtu kasoma na akili yake, kaenda shule, kaenda vyuo. Afu leo hii ashindwe. Ah, mimi siwezi kukaa na mwizi. Huyo ndani umtoe wewe. Nakwambia kabisa. Huyo kaiba kweli. Zigo kubwa la nini unaumia na zigo wakati unaweza kulitua. Mwanangu, mbona unajipatia shida wewe? Sasa tuje kukamata watu wote huko. Mimi nakwambia, kama kaweza kuiba humo, hata nyumba anaweza kaiba.
Nilitoa kila nilichokuwa nacho, leo sina hata anayeniita wangu.
Nilipoanguka kila mtu aliondoka, marafiki wakafunga milango. Mke niliyempenda kanigeuka, akasema sina tena thamani. Maisha yamenipiga bila huruma, machozi yamekuwa rafiki yangu.
Je, unamkatisha kwenye show yako?
Eh.
Hebu niache. Yaani eti wewe leo unaonekana mwema kwangu.
Kwa hiyo haya ndo maisha uliochagua eh?
Mimi kwangu ni burudani. Halafu kuanzia sasa hivi kila mtu aishi anavyoweza, yaani hata ukitaka kupaa ni wewe, ili mradi uko huru. Kama unaniona nalewa, nalewa, sina shida.
Wewe ndo umejua leo. Mimi mbona niko huru muda mrefu. Kitu kinanifanya nikuhurumie ni hiyo hali ya ulevi. Alafu unakunywa pombe, unarudi usiku, eh? Tena usiku mkubwa kabisa. Just imagine wakakufanya kitu kibaya, eh?
Yaani eti wewe leo unanionea mimi huruma, eti nikifanya kitu kibaya niache. Yaani nikikaa nikilewa, hata nikibakwa niache. Yaani kuna muda niache, hata nikipelekewa moto niache. Ni mimi na uhuru wangu, wache wanipelekee.
Eh, sawa basi, nikupeleke ndani ukalale.
Yaani eti wewe unipeleke mimi ndani eh? Mimi najua kabisa nimekukatisha show yako huko ndani, we nenda. Halafu kitu kingine, mkikaa huko ndani na wanawake zako ambao wapo wapo tu, unajiona basi unaniweza eti unachapa unaichapa. Mimi ndo Lisa basi mwenyewe ukiwa huko ndani na wanawake zako, yaani mwenyewe eti unaichapa kwa sifa kabisa, kwa kuamini kwamba mimi nitaumia. Yaani hapo unajiumiza mwenyewe na kujichosha, lakini mimi
Ndoa huru, lakini mioyo imefungwa na maumivu. Tuliahidiana mbele ya Mungu, tukasema milele hatutachana. Leo machozi ndiyo yamekuwa lugha, na kila usiku moyo wangu unalia. Umebeba tabasamu mbele ya watu, lakini ndani umejaa majeraha. Mapenzi yetu yamekuwa kivuli kinachotembea bila mwanga. Tulipotezana bila kutambua, hasira zikazidi upendo. Tuliumizana tukidhani tunashinda, mwisho tukabaki wote tunaumia. Na huru, lakini moyo wangu si huru. Nakutafuta hata nikisema nimekusahau. Ndoa huru, lakini machozi hayana mwisho.
Tunaishi pamoja, lakini kila mmoja peke yake.